Wimbi limejitokeza saa hizi la ukatili, udhalilishaji kwa watoto, lakini pia na watu wenye ulemavu. Nataka nitumie fursa hii kuwaomba mama zangu na wananchi wa Mwanga na tarafa hii ya Usangi, tushirikiane kukomesha vitendo hivyo. Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio akifanyiwa ukatili usimwache. Kesho tuna taifa ambalo tunalijenga. Hawa watoto wetu ndio kesho watakuja kuwa vijana, ndio tutawachia taifa letu. Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto havikubaliki. Tuungane wote kwa pamoja kuvikemea. Nimeshukuru mwenyekiti hapa, viongozi wa dini wamekuwepo huko makanisani na msikitini. Endeleeni kuelimishana kuhusu kuwajali na kuwathamini watoto, lakini na wenzangu watu wenye ulemavu, msiwanyanyapae, msiwabague, wapeni fursa. Leo si mmeniona mmefurahi? Mmefurahi sana eh?
Sana.
Wangapi wamefurahi? Nione mikono. Usangi oye! Kihare oye! Kwa hiyo hapa tumeshakubaliana mambo ya msingi kwamba mtawathamini, kuwajali watoto, watu wenye ulemavu, msiwabague. Maana mimi ningebaguliwa kule kwetu kule, leo nisingekuwa hapa, si ndio eh? Lakini nimesoma,